Acha zinaa. Hakuna aliyewahi kutosheka na uchi. Sifa za vijana wa hovyo ni zinaa, kiasi ambacho mtu anaona ufahari kwa mwezi kuzidi na watu zaidi hata ya 10. Eti ndio ushababi huo, ndio ukubwa huo. Acha leo nikufundishe kitu kinachofanya usifanikiwe katika maisha yako. Jasho na ute wa mwanamke au mwanaume unapokutana kwenye tendo, huo unabeba zaidi ya vitu vitano. Mimi nitakwambia viwili tu kwa leo. Kila binadamu ana nguvu ya ndani ukiacha mwili wake. Hii nguvu ya ndani ndio inayozingatiwa kuliko hata mwili. Ndio maana mtu anaweza kukatwa viungo bado akawa hai, ila akitolewa nguvu ya ndani ambayo imebebwa na roho anakuwa maiti. Kwa hiyo nguvu ya ndani ndio mtu kamili. Sasa basi, unapofanya mapenzi kuna nguvu ya ndani ya mwanamke au mwanaume unayemzini inaingia ndani yako. Kama ndani ya nguvu hiyo kuna tabia za ovyo, basi nao unazibeba kidogo kidogo na kuingia kwenye mfumo wa nguvu zako. Unaweza kuathirika nayo tabia hiyo kwenye maisha yako, lakini kubwa zaidi, kizazi chako kitaathirika zaidi na tabia hiyo. Ukimwingilia mwanamke nyuma, jiandae watoto wako nao wataingiliwa nyuma, kwa sababu ile nguvu ulioinyonya kwa mtu uliyefanya naye mapenzi ipo kwenye nishati yako. Pili, pia kama mwanamke ana nuksi, ukifanya naye mapenzi ile nuksi nao unaichukua, narudia unaichukua. Ndio maana kuna wanawake ukiwa nao tu mambo yanavurugika, ndio utaona kile unachofanya akiwi unalalamika, kumbe tabia yako ya uzinzi ndio chanzo cha shida. Unabeba nuksi za watu mbalimbali kwa njia ya kuwaingilia. Acha zinaa kabisa. Kama unataka mafanikio maishani mwako, blasa dada yangu, kwa nini usiolewe? Kwa nini usioe? Ubaya zinaa, hata ukioga vizuri kwa sabuni ya kunukia, baada ya kuzini roho itaendelea kunuka mbele ya Mwenyezi Mungu. Acha zinaa, hakuna aliyewahi kutosheka na uchi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Fadhil Omary Dai.